Ni miezi 11 sasa tangu mapigano yalipozuka kati ya wafuasi wa Rais Salva Kiir Mayardit na aliyekuwa makamu wake Riek Machar. Mapigano ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya wananchi huku zaidi ya watu milioni 2 wakipoteza makazi. Kwa muda huu wote, hali imekuwa tete katika majimbo matatu, eneo la Bentiu lililoko katika jimbo la Unity likiwa mojawapo. Ushikaji doria katika eneo la Bentiu, jimbo la Unity, sasa imekuwa ni jambo la kawaida, huku wanajeshi wa SPLA wakikabiliana vikali na waasi wanaoongozwa na Riek Machar. Hii leo matumaini ya kupatikana kwa amani yameonekana baada ya viongozi wanaozozana kutia saini mkataba wa kusitisha mapigano na kuanza mikakati ya kurejesha utulivu nchini humo.
The parties commit to an unconditional, complete, and immediate end to all hostilities and to bring the war to an end as of the date of this resolution.
I therefore call upon all the forces in South Sudan, and especially the SPLM, no, the SPLA forces, that is the National Army of South Sudan, and all other regular forces, to remain in their barracks as from this hour, not to be found outside their barracks. Should they be attacked from any direction, they should fight only in self-defense.
Viongozi hao pia hawataruhusiwa kusajili wapiganaji wala kuhamasisha umma kujiunga na vikundi vyao, lakini si mara ya kwanza kwa vikundi hivyo kutia saini mikataba ya kusitisha mapigano. Na huu ndio wasiwasi wa wakazi wa maeneo yanayopiganiwa, huku wanajeshi wa Machar wakilaumiwa kwa kuvunja mkataba.
We are binded by the ceasefire. This is why we are not moving after them. So it is clear that the forces of Riek Machar tells the world something different and commit something different on the ground.
Mara hii shirika la IGAD limetishia kuwawekea vikwazo viongozi hao iwapo watakiuka mapatano yaliyotiwa saini. Kulingana na IGAD, atakayevunja mkataba huo hataruhusiwa kusafiri nje wala kupata msaada wowote wa zana za kivita. Pia watazuiliwa kumiliki mali yao. Sasa viongozi hao wana siku 15 kufanya mashauriano ya kuhakiki mkataba huo. Tunaondoka eneo la Bentiu hali ikiwa bado ni tete, matumaini ya kupatikana kwa amani yakiwa tu katika mazungumzo kati ya kiongozi wa waasi Riek Machar na serikali ya Salva Kiir. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, katika anga ya Bentiu, jimbo la Unity, Sudan Kusini.